Ala mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path DAAWA, na karibuni sana kwenye kipindi kingine cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Remed Kavo, nikiwa nimeandamana na mwalimu mwenza Khalif Juma kutoka Ingo ama ukipenda upande wa magharibi mwa Kenya. Kama ilivyokuwa kawaida yetu, ndugu zangu, hapa huwa tunasemezana na watu imani mbalimbali, tunaulizana maswali zana ama hivyo hivyo, yani tunajadiliana kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani akisema, waiteni watu katika njia ya Mola wenu, ama waite watu katika njia ya Mola wako, wasemezana nao kwa yani kujadiliana kwa njia iliyo bora. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kubofya kama ungependelea kuwa una watch ama unatazama vipindi vyetu, usisahau kubofya pale subscribe na vile vile kwenye alama ya kengele, kisha utakuwa unapokea vipindi vyetu kwa njia nzuri kabisa. Kwa hivyo kabla hatujawakaribisha wasiokuwa sisi, sio vibaya ukawasalimia watazamaji na inshallah unaweza ukawa na la kutueleza inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path DAAWA. Leo hii ni tarehe 13 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka 1447. Tumerudi tena katika viwanja hivi katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ashurul Hurum, mwezi mtukufu wa Hija, ambapo ndugu zetu wametoka katika mataifa mbalimbali kuweza kufika katika kiwanja cha Al-Kaaba na kufika katika mlima wa Arafa kufanya ibada ambayo ni nguzo ya tano ya Uislamu.
Tarehe ngapi?
13 kama sijakosea, 14 Dhulhijja.
Dhulhaja, Dhulhadha, yani.
Naam. Na leo hii tumekuja hapa, lengo na madhumuni ni kuweza kusambaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Dhulhijja.
Anza upya sababu umekosea tarehe.
Nakosea tarehe,
Anza upya.
Jumatano 10,
Wewe sema tu tarehe.
Alhamisi 11.
Leo ni 14.
Oh, ni Jumapili.
Yeah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa karibuni tena katika.
Karibu brother.
Nasemaje?
Naam.
Sisi ni Waislamu tunakuja kuongea na wandugu yetu wale wako hapa JAKARANDA.
Sasa hebu mwekee tusomee.
Uko Mkristo?
Nisomee, nisomee.
Sawa, kuja basi, ngoja ongee kidogo na shehe.
Nasema bismillahi rahmani rahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ongea na shehe mambo ya dini. Wewe ni Mkristo?
Na hii dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyofanya nini?
Ndio, mimi ni Muislamu. Tunakuja kuongea kusemezana. Ndio.
Kitu ambacho kimenyooka kina kona kona.
Sema nimpatia ndugu hapa kwanza.
Na kwa mfano mtu akiwa anakuelekeza sehemu ya kwenda akakwambia nyoosha, na mwingine akakwambia ukifika pale piga kona, teremka, panda, pinda.
Kama namaliza pale tu.
Wewe ni yupi ambaye anakuelekeza ama ni njia ipi ambayo ukielekezwa utafika kwa wepesi?
Yanyoosha.
Ya nyoosha, ambayo hapa tunaambia iliyonyooka ni gani?
Ya Kiislamu.
Lakini wewe ni nani? Sasa hiyo yako ni wapi ambayo tumeambiwa tufuate? Naona sasa mambo mazuri kama hayo ndio tunaulizana hapa. Umeelewa?
Kuja basi, kuja kwanza, kaa hapa utasikia.
Mimi Muislamu.
Kuja kaa hapa usikie.
Mimi huanga na respect kile na respect.
Kama unamaliza pale uingia. Sawa? Kuja.
Niko ready kweli?
Manake sijaiona
Mambo ya mambo ya Mungu
Siko tayari.
na kama ni
ready. Ngoja kidogo.
Siko tayari kuambiwa.
Njoo salimia hata kama uko tayari kusilimu, njoo nikupe na zawadi.
Salimia. No, sio kusilimu. Kuongea kwanza. Wewe usalimie kwanza.
Njoo. Alafu mwanaume hufai kuogopa.
Mwanaume anaogopa aje?
Wewe si uko biashara, hebu njoo. Amani ya Mungu pamoja naye.
Hiyo nayo pia.
Amina. Wewe unaitwa nani?
Naitwa David.
Davis. Ungependa kuitwa Daud?
La, naitwa David.
Davis. Sawa. Na unauza njugu.
Nauza njugu.
Ukiogopa huo unapita pita huko pembeni utauzia nani?
Ah, mi siogopi. Nauza tu.
Ha?
Na niko na confidence ya kuuza njugu hapa. Ningekuwa naogopa singekuwa natembea hivi.
Asante sana. Hii kwanza nikupe zawadi hii. Hebu isome hapo juu imeandikwa nini?
Prophet Muhammad.
Umewahi kumsikia?
Nasikianga tu.
Hujui ni nani?
Ah,
Ndio maana ukisimama uulize unaelezwa huyo ni nani na anakuhusu vipi. Sawa? Kuna hii weka tu mfukoni, utajisomea polepole baadaye, lakini unapata fursa ya kuuliza swali hapa live and direct.
Na ukiuliza swali, kuna swali naweza nikakuuliza sasa hivi.
Maswali uliza hata milioni 1, inshallah utajibiwa tu.
Nikuulize sasa hivi.
Sasa brother, zumuuzie huyu njugu na mimi nitamlipia huyu ama huyu.
Nikuulize sasa.
Nikupromote.
sawa.
Si ndio hivyo? Nimekusimamisha nikupromote pia. Na uende ujisomee. Pamphlets zimeisha. Ziko nyingi tu. Wacha kwanza auze njugu, alafu na mimi nachukua swali hapo.
Kuna swali la kuuliza katika nabii.
Aha. Unauzaje?
Naanzia shilingi 10, 20.
Sasa ya 10 natoshea hapa.
Ya 10 ni kijiko moja.
Moja tu.
Naam.
Sasa si wapatie kila mtu ya 10 10 10.
Kila mtu hapa.
Ni kupromote vizuri, si ndio?
Sawa.
Swali lako.
Swali langu ni hivi.
Kabla ya swali, naomba nisalimie huyu. Nilikuja naye akabaki nyuma. Amani ya Mungu pamoja naye brother.
Asante.
Unaitwa nani?
Asante.
Sasa alhamdulillah.
Muislamu, Mkristo, mpagani? Asante sana. Karibu sana. Napenda Wakristo.
Wewe unaitwa
Mimi naitwa Ramadhani Kuria, mtoto wa Kaguo na ni Muislamu.
Naam.
Asante. Sasa kwanza tuchukue swali tusikie linasemaje.
Na ningekuuliza swali kidogo kuhusu hiyo jina yako. Ramadhani inamaanisha
Ramadhani ni katika miezi ya Kiislamu ama kalenda ya Kiislamu, mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani.
mwezi wa 9. Ndio nilikuwa nataka kuuliza Nabii Isa, Nabii Muhammad ni nabii mgani wa ukweli?
Wote ni wa kweli.
Wote ni wa ukweli. Mbona tunaambiwa Nabii Isa alikufa na akafufuka, na Nabii Muhammad alikufa na hivyo hivyo ikakuwa hivyo. Akapotea hivyo hivyo. Lakini Nabii Isa alikufa na akafufuka na waleo ako hai. Where is Muhammad now?
Asante kwa swali lako, swali la maana, swali zuri ambalo mi naona liko genuine, isipokuwa umesikiza propaganda au umesikiza propaganda za watu ndio umekuja kuuliza swali.
Si
Kwanza sawa, from your mind.
hiyo ni from my mind, from my mind.
Ukisema Nabii Isa, wanaomuita Yesu Nabii Isa ni kina nani?
Ni wa Kristo.
Ahmed.
Wakristo wanamuita Isa ama Yesu?
Yesu ni Yesu tu.
Ngoja sikia atauliza.
Tunamuita Yesu.
Na Wakristo wote wanakubali kwamba Yesu ni nabii?
Wanakubali Yesu ni nabii. Wale wanaomwamini, the believer.
Mimi sitaki maana ni saa hizi si niko sawa. Umemuuzia huyu na huyu na huyu na huyu na huyu bado.
Huyo bado.
Brother, karibu tuna promote huyu.
Kuna brother mwingine hapa.
Kuna mwingine hapa ndio na huyu. Kaka. Habari ya kupotea. Huko tu. Jamaa kuwa Muislamu. Huwezi kuwa Muislamu.
Baada anasoma.
Bado unasoma. Endelea kusoma. Unasikia brother? Sisi kwa imani yetu Waislamu tunaamini manabii wote walitumwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni wa kweli. Kwa sababu hakuna aliyetumwa na Mwenyezi Mungu akaja akabadilisha maneno akasema yeye ndiye Mungu au yeye ni kinyume na vile alivyotumwa, ama akaja na maneno yake mwenyewe binafsi. Wote wanaleta ujumbe waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Sawa? Sasa nyinyi kusema Nabii Isa ndio wa kweli kuwa alikufa akafufuka, hiyo kwanza ni itikadi yenu kwamba Nabii Isa alikufa akafufuka, hiyo ni yenu. Katika Uislamu sisi tunajua walipotaka kumuua Mwenyezi Mungu alimnusuru akamuokoa. Hakuna pale aliingia kaburini wala msalabani. Umenielewa?
Hapo mahali wapi?
Kwa hivyo hiyo ni yenu. Kwa hivyo ukija kwetu sisi tunakwambia wote wako sawa. Kama Mwenyezi Mungu alimnyanyua ni nabii, kama alikufa akazikwa ni nabii. Kwa mfano kama Nabii Ibrahim, baba wa imani, baba wa manabii, yuko wapi? Alifufuka? Ni wa uongo ama ni wa kweli? Lakini ikifika kwa Mtume Muhammad mnasema ni wa uongo kwa sababu hakufufuka kama Yesu.
Swali nakutaka kuuliza sasa hizi. Nakuuliza.
Swali lako tu naliflip na kugeuzia mwenyewe.
Kwa nataka kuuliza kuhusu hiyo unabii. Sasa hizi Nabii Isa ako wapi?
Tunajua alinyanyuliwa huko huko juu,
Na Nabii Muhammad ako wapi?
yuko kaburini.
Hiyo ni kumaanisha kwa kweli ni mgani?
Sasa Mwenyezi Mungu ndiye aliyeamua kumchukua Yesu. Kumchukua kwake sio kusema ni wa kweli ama aliyekufa kazikwa ni wa uongo.
Mbona hakuita Muhammad huko?
Ni kupenda kwake. Wewe mbona uko hapa?
Mimi bado sio, mimi sio na.
Musa yuko wapi?
Musa alikufa.
Kama nani?
Hakuwa
Musa hakuwa nani?
na.
Alikuwa nani?
Alikuwa mtume.
Tulia kidogo. Ukisema fulani alikuwa si nabii, alikuwa mtume, utakuwa umekosea. Kwanza kila mtume ni nabii. Brother, siulize swali moja alafu uondoke. Hata ulize tutakulaje hizi njugu bila maji. Hata ni swali pia. Wewe umetuuzia njugu, ungetuuliza alafu nyinyi mnakulaje kavu? Si ni swali pia. Njoo uulize swali. Alafu ndo nimjibu huyu swali.
Mimi nataka nikuulize swali.
Njoo tu, njoo.
Kuna swali
Kaa nina swali.
Sasa unaona ushalipo unaanza kukatalia hapo. Si uje basi uongee hapa kidogo.
Sijakatalia, sasa shida ni sina swali.
Njoo mwanaume, njoo, njoo.
Uliza swali yako.
Sina swali.
Eh?
Sina swali.
Nikutengenezee swali.
Nitengeneze na nikuulize.
Ndio.
Hebu tengeneza.
Mimi nataka nikutengenezee umuulize huyu. Wewe ulisema ni Mkristo. Sawa. Uza uza kwanza alafu utakuja, si ndio? Nitakupa swali la kuuliza. Brother, njoo hapa. Usijifiche huko. Nataka ndo tukuone vizuri. Karibia karibia hapa. Hata wewe njoo, nasikia kuna swali. Njoo uulize swali lako. Usikae mbali. Kila nabii, kila mtume ni nabii. Sababu ukisikia nabii ni unabii, yani maneno amefundishwa wanakuwa na Mwenyezi ya unabii.
Naam. La la. Yes. داير كتير.
Ndio aitwe mtume, ili atumwe aitwe mtume, kwanza anapokea unabii, anapewa wahai, alafu ndo nao anatumwa.
Deal.
Na neno nabii ni neno la Kiarabu. Anayepewa wahai na Mwenyezi Mungu anaitwa nabii. Sawa. Sasa usikompie Yesu na Mtume Muhammad kwamba huyu kafa, huyu hakufa. Wote ni manabii. Sababu hata kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa kwa kukutana wazazi wawili, wakati Nabii Isa hakuna baba isipokuwa mama peke yake. Kuna nabii mwingine tunaita Adams ambaye hana baba hana mama. Sasa ukija kuniuliza kwa nini huyu hana baba, kwa nini huyu ana mama, hiyo ni kazi ya Mungu. Mimi kama Ramadhani siwezi kujibu. Umenielewa?
Kwa nini umesema Isa hakuwa na baba?
Kwani wewe unaamini Yesu alikuwa na baba?
Alikuwa na
Mariamu alikuwa na mume ambaye alimzalisha mtoto?
alikuwa naye.
Nani huyo?
Yosefu.
Hapana.
Kwa hivyo Yosefu ndiye aliyemzaa Yesu.
Yeah.
Okay, hivyo ndivyo Machakos mnafundishwa.
No, hapana, Isa mwenyewe alizaliwa through God miracle, ndio?
Hapana.
Lakini tunajua Mariamu alikuwa na bwana.
Swali langu ni kuzaliwa kwa Yesu, kuna mwanamume aliyemwingilia Mariamu?
Hakuna, hakuna.
Asa ukija uniulize ni kwa nini hakuingiliwa, ni mimi nafaa nijibu ama ni Mungu?
Hiyo ni ya Mwenyezi Mungu.
Nikija nikuulize Mutiso, kwa nini wewe ni mrefu na huyu ni mfupi? Mimi nitajibu vipi?
Hiyo ni maumbile.
Ni maumbile. Kwa hivyo huyu kupaishwa mbinguni na huyu kubaki kaburini ni mapenzi ya Mungu. Umenielewa?
Ni mapenzi ya Mungu. Mbona mmoja akakuwa na mwingine akakuwa hai hapo?
Ni kazi ya Mungu.
Ni kazi ya Mungu. Mimi siamini. I don't
Okay, ni kazi ya nani? Hebu ngoja tumsikie huyu mwenzako mliyekuja naye, huenda atatusaidia eh?
Naweza uliza swali?
Utauliza. Nani atauliza kwanza? Huyu, wacha tumpe huyu.
Mimi
Wewe ndio ulikuja kwanza. Unajipendelea?
hapana, sijajipendelea bado. Nataka kuuliza swali. Mbona Mungu, nataka kuuliza swali, swali langu ni la haraka sana. Nauliza, mbona nyinyi mnaenda msikitini Friday? Yaani siku yako yenu ya kusali ni Friday, na sisi yetu wa Kristo ni Jumapili. Na tukisoma jibu hilo kwanza.
Kwanza tujibu hilo ama? Sawa, umesikia swali lake. Kwa nini Waislamu siku yenu ya kuabudu ni Friday na yetu ni Sunday, si ndio? Eh? Kwanza Waislamu siku yao sio Friday tu, ni siku zote. Leo ni siku gani?
Leo ni siku ya Sunday.
Leo ni Sunday. Na sisi pia ni siku yetu, tumetoka msikitini. Hivi hivi saa hizi tumetoka msikitini. Na muda si mrefu tena tunarudi msikitini. Kwa hivyo Muislamu mara tano anafanya ibada msikitini kila siku ya uhai wake mpaka siku anaondoka duniani. Muislamu siku zote ni siku za ibada. Sasa wewe, hebu kwanza, hiyo Friday ni siku inaitwa ya kujumuika tu kwa pamoja, lakini sio kwamba ni siku ya ibada tu. Kuna swala inaitwa swala ya Ijumaa, hiyo ndio inafanyiwa, inaswaliwa, inaitwa rakaa mbili siku ya Friday, lakini kila siku Muislamu anaabudu. Umeelewa?
Yeah.
Lakini hii ya Friday pia imetajwa katika Qur'ani sura 62 aya 9. Njoo muonyeshe. Njoo. Hebu jisomee.
Enyi mlioamini,
Kukiadhiniwa.
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua. Hivi basi fanyeni
Kwa hivyo Ijumaa ni siku ya kuacha nini?
ya kuacha kila kazi yenye mnafanya, mwende mjumuike msali.
Haya, na baada ya kusali Qur'ani endelea. Njoo uendelee hapa. Na itapokwisha.
Na itapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhini, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbukeni Mwenyezi Mungu ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
Naam. Shiva
Umesikia maneno mazuri? Sasa na mimi nakugeuzia hii yenu ya Sunday nayo imeandikwa wapi? Wakristo mwende kanisani Sunday.
Inakuanga Genesis.
Hii ndio hii Biblia.
Sijui Genesis chapter gani, unajua sijahuwa somi Biblia sana, lakini najua hata Biblia unajua inakuanga Genesis hapo.
Karibu hapo bro.
Ilikuwa inaongelea mambo ya mwanzo ya dunia vile itakuwa mpaka ile siku yenye alipumzika.
Okay. Sasa nani alipumzika?
Na tunaamini hiyo siku ni siku ya kupumzika sisi wote.
Nani alipumzika hapo Genesis?
Mungu.
Akaacha kufanya kazi.
Hiyo swali ni ngumu.
Nani atamsaidia?
Swali lingine.
Nani atamsaidia? Uko na swali? Njoo, ameenda wapi tena? Ameenda wapi? Kuna swali lingine.
Swali lingine nataka kuuliza hivi, Wakristo na
Karibu saidia. Njoo salimia Sheikh.
Kujeni, kujeni, karibieni msikie swali.
mbona Wakristo na Waislamu, yani Wakristo walitokea wapi na Waislamu pia wakatokea wapi? Nataka kufahamu.
Wote walimwona na Mwenyezi Mungu. Hebu nifungulie sura ya 4 Qur'an.
Sura ya 4 Qur'an.
Brother, njoo uulize swali ama usikilize swali. Msikae mbali basi.
4 ngapi?
Mkikaa mbali huko mtasikiaje maswali? Mafundisho yako huku.
Naona kila mtu anakaa huko, mnazunguka huko nyuma ya kamera. Aha.
Naam, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tusomee.
Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi moja na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile, na akaeneza wanaume wengi na wanawake kutokana katika wawili hao. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana na jamaa zenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mlinzi juu yenu.
Hakuna pale sema mnaombana jamaa zenu. Kama usome vizuri.
Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni katika nafsi moja na akamuumba mkewe katika nafsi ile ile.
Kwanza Mwenyezi Mungu anasema tumche Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba kutokana na nafsi ya asili moja. Nafsi ya asili ngapi?
Moja.
Huyo ni Adam. Unamjua Adam?
Ya.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema na kutokana na ile nafsi ya Adam akamuumba mkewe. Tunaambiwa akatolewa kwenye ubavu. Hapo umeelewa?
Nimeelewa.
Kisha kutokana na hao wawili akaeneza wanaume wengi na wanawake. Tuko sawa?
Hapo wengi sasa, unajua wengi hao walitokea wapi? Na wanasema wanadamu walikuwa wawili
Mungu amesema ameumba watu wangapi mwanzo?
wawili,
Na kutokana na hao wamezaana kukapatikana
waume wengi
na kina nani?
watu.
Yaani watu wengi, wanaume kwa wanawake. Sawa? Kwa hivyo miongoni mwa hao watu wengi ndio unakuta kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wasiokuwa na dini, kuna Baniani, kuna Wayahudi.
Na naweza kuuliza swali?
Kwanza tuelewane hapo. Kutokana hao watu wengi wana dini tofauti tofauti, sawa? Lakini wote ni
Wote ni watu kwa Mwenyezi Mungu.
wametoka kwa nani? Aliwaumba vipi?
Kuwaumba alitumia udongo kuwaumba, akaumba Adam ndiye akatoa rib moja akaumba huyu mke wake.
Akaumba nani na nani? Kisha akawaambia wafanye nini?
Wazaani.
Baada ya kuzaana, Biblia inasema wakaambiwa waijaze nini?
Dunia.
Na si unaona, ndio maana mimi na wewe tumepatikana. Baba yetu ni ha?
Mungu, Mwenyezi Mungu.
Baba yetu ni Mungu ama ni Adam?
Baba yetu ni Adam.
Naona hii mambo yenu ya kanisani mmelishwa maneno Mungu ni baba, Mungu ni baba. Yaani unasahau mpaka Adam ni baba yetu. Sasa hivyo ndivyo watu walipatikaniwa.
Na hawa
Sasa Mwenyezi Mungu, sikiliza. Baada ya Mwenyezi Mungu ameumba watu, aliwapa mwongozo. Akawatakia dini inaitwa Uislamu. Lakini kuna wengine wamekengeuka, wamejifanyia dini zao wenyewe. Umeelewa? Kama wewe umesema ni Mkristo.
mimi ni Mkristo.
Kuna andiko Ukristo ni dini.
Ni dini. Ni Biblia.
Shika hii hapa hii. Shika.
Ni dini.
Wakristo wenzako hapa wanashangaa. Eti brother, unaweza ukamsaidia huyu wapi? Biblia inasema Ukristo ni dini.
Whatever you should understand is that unakuja kwetu kama wewe mwenyewe ushafanya utafiti, unaona sisi unatuhambu, lakini kuna penye imeandikwa Uislamu ni dini.
Sawa. Anauliza maswali mazuri kama hayo. Hebu msomee 3:19 Qur'ani. Tena maandiko ni mengi. Hata tukianza kuyatoa saa hii hatumalizi. 19.
3:19. Karaka hiyo. Nasema 3:19 Qur'ani.
Wache tu, chukua tu au tatu tu, wacha hiyo.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unajua hajaona? Hebu muonyeshe.
Ndio hii.
Njoo muonyeshe.
Ndio hii.
Hebu soma hapa.
Bila shaka.
Bila shaka dini achana na hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ati ni?
Hapana,
Ukisema ni Uislamu unamalizia hapo maana nini?
hapana.
Soma ilivyoandikwa. Sio kwamba umeamini.
Sasa sawa, imeandikwa.
Imeandikwaje? Andiko tu Kwamba
Sasa imeandikwa dini ni Uislamu, sijakataa, lakini sasa hii kitabu mnaitumia hii mnaita Qurani imetoka wapi?
Sasa si unaona unauliza maswali mazuri. Hebu nisomee 40 41.
40 41,
Nisomee 40 aya pili.
40 aya ya pili imefika. 40 aya ya pili inasema Bismillahi rahmani rahim. Kuteremshwa kwa kitabu hiki kunatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Eti kuteremshwa kwa kitabu hiki kunatoka kwa nani?
Maswali yake anajibiwa tu.
Yenyewe inajibu. Na hata nikipelekwa mahakamani
Unajibiwa tu.
No, tuanzie hapa.
hii inajitetea.
No, tuanzie hapa, tuanzie hapa, tuanzie hapa. Mwanzo katika enzi ya Adam kukakuja kukakuwa na harakati ya kina Moses the prophet, eh? Eh? Those people were using scrolls, si ndio? Hii kitu mnayo saa hii ni kitabu. Mnaelewa? Eh? So mungetuletea scroll, hata the Ten Commandments iliandikwa kwa nini? Kwa ile mawe. Si, and hazikuandikwa na mtu. They were written with the power of God and ziliandikwa kwa mawe na mkono ilikuwa ya nani? Mungu, si ndio? When Moses was there. So hizi vitabu ni nyinyi mkaenda mkakaa pahali mkajitengenezea kudefend ili mtu convince. Eh? Unaona? Hmm? Eh? Another thing you should know, and of course, which of course you should put clear to us, the originality of this kind of hii dini mnasema ya Uislamu imetoka wapi? It is from the Arabs. Unaona ikikuja hata hapa Kenya, ha? Unaona hapa Kenya ukisanya Waislamu na Wakristo wagani wengi? Ni Wakristo, si ndio? So hawa jamaa wanataka kutunasa, unaona, kutuconvince, unaona, na kitu wao wenyewe walikaa mahali wakatengeneza, unaona, ha? Kwa sababu mimi kwa upande wangu mungeniambia saa hii, like, unaona Christians utapata wale wa Saturday na Sunday. If you weigh them, their number will almost be the same. But hawa Waislamu hata hapa hivi, hebu sanya uone ni wangapi kama si hawa. Na hawa wacha niwaambie, hawa jamaa wana kesho usiku na mchana, ha? Wakifanya utafiti ili wakuja wa convince hata mtu ngapi, na mmoja akibadilika, unajua wanasherekea, Unaelewa? Wanasherekea.
Namaliza.
Mimi mwenyewe wacha niwaambie, namalizia. Mimi mwenyewe nimekaa Mombasa, nimejua Wajaluo wengi, eh? Wamekalishwa huko Mombasa, kazi yao ni kuenda kwa inaitwa aye, sijui ni msikiti, sijui ni moto, si mosque ile penye hawa watoto wanafundishwa madrasa, funza hawa watoto. Na huyo jamaa amekalishwa, watoto wake wanalipiwa karo, unaona maisha yake yote hiyo ni kuenda tu hapo kuwafundisha tu, unaona. Na huyo ni Mkenya mwenye alitoka kwao kuenda Mombasa kutafuta, akashindwa na maisha huko, hao wakaona potential in him, unaona ha?
Aya, sawa.
Ah.
Naona nimekupa nafasi ili likutoke. Useme
Wenyewe imenitoka, imenitoka, imenitoka.
imekutoka.
Kwanza tujuane mwalimu.
Asante. Tujuane, watu wanasema hujajitambulisha.
Naitwa Stephen, mimi ni Mkristo.
Kwanza umeanza kwa kukashifu Qur'ani ukisema kwamba Waislamu wamekaa pahali wakatengeneza, walitakiwa kuja na scrolls kama vile watu wa zamani walivyokuwa wakisoma scrolls. Hivi niulize nyinyi Wakristo mnasoma nini?
Tunasoma Biblia.
Mbona hamji na scrolls kama zile Isaya za Isaya Yesu alikuwa akisoma?
Sikiza, sikiza, mimi kitu nataka kukuambia ati
Jibu swali langu. Wewe umesema Waislamu wamejitengenezea kitabu kwa sababu zamani mitume hawakuwa na vitabu, ukasema Musa alikuja na mawe. Sasa mawe yale Musa aliyoandikiwa na Mungu, sijui nyinyi mliyapata vipi mkajua kuhusu mambo ya Musa ama amri 10 za Mungu?
Assalamu alaikum. Huu mimi naona insha Allahu tunaende na part 2 ya mazungumzo yetu insha Allahu. Ilikuwa Sheikh Ramadan bin Kuria bin Kagwe na Sheikh Khalifa Juma. Insha Allah tunaenda na part 2 biiznillahi, tutaona. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muendelea kuona video yetu.